E bwana, duniani kuna mashindano mengi sana na haya mashindano yamekuwa na hadhi kubwa, lakini Afrika nayo sio kinyonge, kwa sababu ukiachana na michuano ya klabu bingwa Afrika, shirikisho, pia mashindano ya African Football League, ni miaka takriban 67 imepita tangu kuanzishwa kwa mashindano makubwa sana barani Afrika. Mashindano hayo yanafahamika kama AFCON kwa sasa, lakini kuna mengi sana ambayo pengine tunahitaji kujua na kujifunza tangu kuanzishwa kwake mpaka sasa tulipofikia. Endelea kuambatana nami, mimi ni kiungo mshambuliaji wako Melo Super. Endelea kuwa nami pasi kwa pasi mpaka tunafunga goli. Mnamo mwaka 1956 katika mkutano wa tatu wa FIFA mjini Lisbon nchini Ureno, baada ya kuibuka wazo la kuanzishwa kwa CAF, jambo kubwa lililofikiriwa ni kuanzisha kwa mashindano mapya barani Afrika ambayo yalifanyika kwa mara ya kwanza kabisa Februari 1957 katika jiji la Khartoum nchini Sudani. Mashindano hayo yalianza kuchezwa rasmi yakijulikana kwa jina la Kombe la Mataifa Huru ya Afrika, ambayo kwa wakati huo yalihusisha mataifa manne tu, yaani Misri, Sudani, Ethiopia pamoja na Afrika Kusini, nchi ambayo hata hivyo ilinyimwa nafasi kutokana na sera ya ubaguzi wa rangi kwa wakati huo, ambapo ilikataa kutuma kikosi chenye mchanganyiko wa wachezaji weusi na wazungu au weupe. Hali hii ilitosha kuifanya Ethiopia iende moja kwa moja katika hatua ya fainali. Pia hali hiyo ilisababisha kuchezwa kwa mechi mbili tu hadi bingwa kupatikana, ambapo Misri ilikipiga na Sudan katika hatua ya nusu fainali na kushinda baadaye kwa kuifunga Ethiopia katika hatua ya fainali na kutawadhwa kuwa bingwa wa kwanza wa African National Cup, kipindi linaitwa Kombe la Mataifa Huru ya Afrika. Umaarufu wa mashindano hayo ulizidi kuongezeka ndani na nje ya bara, hasa mwaka 1962 ambapo yalifanyika mjini Addis Ababa nchini Ethiopia, huku utaratibu ukiendelea kubadilika kutokana na ongezeko la timu mbalimbali barani Afrika, ambapo awamu hii kulikuwa na michuano ya awali ya kusaka tiketi ya kufuzu kushiriki fainali hizo ili kupata timu nne zitakazoshiriki nusu fainali na fainali hizo. Miaka miwili baadaye Misri alikuwa mwenyeji wa mashindano hayo, na awamu hii yalifanyika jijini Cairo na kumfanya mwenyeji wa mashindano hayo kutwaa ubingwa kwa mara ya pili kwa kuifunga Sudani kwenye hatua ya fainali. Fainali zilizofuata zilikutanisha timu ya wenyeji Ethiopia na mabingwa watetezi Misri baada ya kuziondosha timu nyingine mbili zilizoshiriki awamu hiyo, yani Nigeria na Tunisia. Na Misri ilifika hatua ya fainali, ingawa safari hii iliangushwa na Ethiopia ambayo ilitoa ubingwa kwa kuifunga Tunisia katika hatua ya nusu fainali na baadaye kuifunga Misri kwenye hatua ya fainali katika dakika zile za nyongeza kabisa. Ghana ambao walikuwa wenyeji wa fainali za AFCON zilizofuata walishiriki kwa mara ya kwanza mwaka 1963 na kulibeba taji baada ya kuitwanga Sudani katika hatua ya fainali. Miaka miwili baadaye kikosi cha Ghana kilichojaa wachezaji wapya tofauti na wale wawili ambao walitwaa taji hilo mwaka uliopita, yani 1963, Ghana ilibeba tena taji hilo nchini Tunisia na kuingia katika rekodi ya kutoa ubingwa huo mara mbili sawasawa na Misri. Mfumo wa mashindano umeongezeka na kubadilika mara kadha wa kadha kwa muda mrefu, ambapo AFCON ilikuwa inafanyika kila baada ya miaka miwili, lakini mwaka 1968 mashindano yalianza kufanyika kila baada ya miaka minne. Mfumo uliendelea kubadilika kwani idadi ya timu zilizoshiriki iliongezeka kufikia timu 8 na kufikisha jumla ya idadi ya timu 16 mwaka 1996. Kuanzia mwaka 1970 hadi mwaka 1980 kuna nchi sita ambazo ziliendelea kutamba katika michuano hiyo na kuibuka vinara ambazo ni Sudan, Ghana, Zaire DRC, Morocco, Nigeria na Congo Brazzaville walionyakua kombe hilo mwaka 1972. Zaire ambayo awali iliitwa kwa jina la DRC kabla ya kubadili jina lao kuwa Zaire, ingawa kwa sasa jina hilo limerudi na kuwa DRC, ilibeba kombe hilo kwa mara ya pili mwaka 1974 baada ya kuilaza Zambia katika mchezo wa fainali. Miaka miwili baadaye Kameruni walibeba taji hilo kwa kuiondosha Nigeria mwaka 1986, na mashindano yaliyofuata nyota ya Kameruni iling'ara tena baada ya kufikia hatua ya fainali na kulibeba taji hilo kwa kuiburuza Nigeria katika fainali. Mchezaji nyota wa Ghana Abedi Pele ambaye alifunga mabao matatu katika fainali hizo ndiye aliyetangazwa kuwa mchezaji bora kabisa wa fainali hizo kutokana na mchango wake mkubwa alioonyesha na kuisaidia timu yake kufika hatua ya fainali. Lakini kwa upande mwingine, Mkameruni Samuel Eto'o ndiye anayeshikilia rekodi ya mfungaji bora wa muda wote wa kombe la AFCON akiwa na mabao 18 kwenye mechi alizocheza katika fainali hizo. Mwaka 1996 Afrika Kusini ilikuwa mwenyeji ikishiriki kwa mara ya kwanza baada ya kuachana na ile sera yake ya ubaguzi wa rangi iliyokuwa ikitawala nchini humo. Ikiwa na kikosi maarufu cha Bafana Bafana, ilifanikiwa kutuliza taji hilo nyumbani kutokana na mchango mkubwa wa nahodha wake Neil Tovey. Mapokezano ya wenyeji wa fainali yaliendelea ambapo fainali zilizofuata zilichezwa nchini Burkina Faso ambako Afrika Kusini ilifurukuta na kuwa na matumaini ya kuwa mabingwa, ingawa matumaini hayo yalizimwa na watoto wa Farao, yani Misri, kwa sababu katika fainali hizo zilizoandaliwa kwa ushirikiano wa nchi za Ghana na Nigeria baada ya Zimbabwe iliyoandaliwa kuwa mwenyeji kushindwa kufanya hivyo, Misri iliibuka mshindi, na hapa tunauzungumzia mwaka 2000. Nigeria ambayo wakati huo ilifuzu kwa mara ya kwanza kuingia katika fainali za kombe la dunia iliwafunga Zambia ambao mwaka mmoja kabla ya fainali hizo ilipatwa na msiba mkubwa wa kufiwa na nyota wake waliofariki katika ajali ya ndege. Mshambuliaji wa Nigeria Rashidi Yekini aliibuka kinara wa upachikaji wa mabao akiwa na mabao 5, na Yekini huyo huyo ndiye aliyeng'ara kwa mabao 4 katika fainali za mwaka 1992. Mwaka 2006 hadi mwaka 2010 timu ya Misri ilijiwekea rekodi ya kuchukua ubingwa mara tatu mfululizo, na kwa mara ya tano Misri wakiwa nyumbani mjini Cairo waliondosha Ivory Coast katika fainali kwa kishindo cha kocha Mfaransa Herve Renard ambaye ndiye kocha pekee aliyewahi kushinda ubingwa wa AFCON akiongoza mataifa mawili tofauti alipoisaidia Zambia na Cote d'Ivoire mwaka 2012 na mwaka 2015. Mwaka 2017 shirikisho la soka barani Afrika CAF iliamua kuhamisha mashindano hayo kutoka Januari mpaka Februari na kuyasogeza kuanza Juni ili yaweze kumalizika Julai. Mashindano ya 2019 yalifanyika nchini Misri yakiwa ya kwanza kufanyika wakati huo, lakini mwaka 2021 ratiba ilijirudia kama kawaida kwa maana ya Januari mpaka Februari 2022, na yalifanyika hivyo ili kuepusha hali mbaya ya hewa katika taifa la wenyeji Kameruni, na hapa anazungumzia maambukizi ya virusi vya uviko 19. Kanuni za mashindano zimekuwa zikibadilika mara kwa mara ili kuendana na mabadiliko ya kandanda ulimwenguni na kuongeza ushindani na kuhakikisha kwamba haki inazingatiwa. AFCON iliendelea kuboresha zaidi kutoka timu 16 hali iliyokuwa kati ya mwaka 1996 hadi 2019 wakati mashindano hayo yalipobadilishwa na kuwa timu 24 mwaka 2019. Rekodi nyingi zimeendelea kuwekwa katika fainali hizo tangu kuanzishwa kwake, lakini rekodi ya golikipa wa zamani wa Misri Essam Hadary inaweza kuendelea kukumbukwa zaidi, kwani huyu ndiye mchezaji mzee zaidi aliyewahi kuonekana kwenye mashindano hayo alipocheza akiwa na umri wa miaka 44 na siku 21 akiwa katika kikosi cha Misri dhidi ya Kameruni. Ingawa katika fainali hizo zilizofanyika mwaka 2017 Mafarao walipoteza mchezo dhidi ya Cameroon. Mashindano ya AFCON yamekuwa yakisababisha matokeo ya kihistoria na ya kusisimua, kwani timu zilizoonekana kama zipo kisoka zimeshinda na kuifanya AFCON kuwa moja ya mashindano yenye ushindani mkubwa ulimwenguni. Pia michuano hii imeendelea kutoa nafasi ya nchi mbalimbali za Afrika kuthibitisha uwezo wao katika soka, na AFCON imeendelea kuwa tukio muhimu katika kalenda ya michezo ya kandanda duniani na inaleta pamoja mashabiki wa soka kutoka kote Afrika na ulimwenguni kote, yakiendelea kuchochea hisia za wapenzi wa mpira, na kwa hakika yana jukumu kubwa katika kukuza na kuendeleza soka barani Afrika. Mashindano ya AFCON yamekuwa yakitoa fursa nyingine kwa wachezaji wa Afrika kuonyesha vipaji vyao, na baadhi ya wachezaji maarufu walioshiriki katika michuano hii ya AFCON ni pamoja na Samuel Eto'o kutoka Kameruni, Didier Drogba wa Ivory Coast, George Weah wa Liberia, JJ Okocha wa Nigeria, bila kuwasahau wachezaji nyota ambao Wanaendelea kuonekana hata pande za Afrika Mashariki wakiwemo kina Samatta. Mashindano haya yameendelea kushuhudia matukio mengi makubwa ya kihistoria pamoja na fainali za kusisimua na upinzani mkali kutoka katika timu zote barani Afrika. Hivi sasa macho na masikio ya wengi yameelekezwa katika michuano ya AFCON ya 34 tangu kuanzishwa kwake, iliyoandaliwa na kuanza tangu Januari 2024 nchini Ivory Coast. Na swali kubwa hapa kwa wapenzi wote wa soka duniani ni kwamba je, nani atanyanyua makwapa na kuwa bingwa wa fainali za AFCON msimu huu? Kama unafahamu au unatamani kuweka utabiri wa timu yako unayoipenda hapo, unaweza ukacomment hapo na tutauona ujumbe wako. Karibu sana, asante sana.